Hapa tulipo ni kijiji cha Mdawi, miongoni mwa vijiji ambavyo vinapatikana kwenye kata hii ya Kimochi, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Na kubwa hasa ambalo limetufanya tufunge safari mpaka kufika hapa ni kuhusiana na kile ambacho kinatajwa kwamba ni mgogoro ambao upo kati ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki pamoja na wajumbe wenzake ambao kwa namna moja au nyingine wametofautiana katika maeneo kadha. Na tunaelezwa kwamba ziko tuhuma 21 ambazo zimeelekezwa kwa mwenyekiti wa kijiji kuweza kuzijibu. Hata hivyo hajatokea katika kikao hiki, na kikubwa ni kwamba wajumbe tumewakuta wakiendelea kujadili na kutaka kupata hatma ya nini ambacho kinafuata kwa hapo baadaye.
Tumechoshwa na mwenyekiti kwa sababu sisi tulichaguliwa na wananchi kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu, lakini matokeo yake tukija hapa hakuna maelewano na mwenyekiti. Zaidi aligawa dawa bila kutushirikisha sisi. Kwa hiyo hiyo kinatuuma sana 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 sana. Kwa hiyo hatutaweza kufanya kazi na mwenyekiti kabisa. Anakaa na mashtaka, hataki kusikia lolote tunalomshirikisha. Tulishaita wenyekiti wa chama, wameshafika hapa, tumeshaenda kwenye ngazi mbalimbali, tumeshafikia mpaka kipindi tukaandika barua kujiuzulu, haikuwezekana, tukaambiwa tumeenda nje ya mada. Sasa hivi ndo tumeandika sasa barua ya kumshtaki ndani ya siku 7, na ndio hivyo hajaonekana mpaka sasa hivi.
Nachokusudia kusema tu ni huyu mwenyekiti tuliye naye tumuondoe madarakani, kwa sababu wajumbe tunaohudhuria kwenye vikao tunakuwa wajumbe 12, 13, 14, 15 kati ya wajumbe 25. Lakini mambo tunayoweka kwenye mkutano ya maendeleo ya kijiji mwenyekiti anakataa. Sasa la msingi tu ni kumuondoa madarakani. Maanake tumeshajaribu kuwakilisha kwenye mwenyekiti wa kata, tukawakilisha kwenye mwenyekiti wa tarafa, tukawakilisha kwenye wilaya mpaka kwa mkurugenzi mpaka kwa mkuu wa mkoa, lakini bado hatuoni kinachoendelea. Tunaona bado tuko pale pale, hakuna jibu lililo sahihi.
Mimi naitwa Lilian Gaspar Tenga. Mimi mtazamo wangu ni kwamba mwenyekiti kwa kweli hataki ushirikiano kabisa na sisi. Tulishakaa mara ya kwanza tukamshauri, tukamwambia mwenyekiti hivi huku tunakoelekea sio pazuri, tunatakiwa turudi nyuma ili tufanye maendeleo ya kijiji. Lakini mwenyekiti hataki kabisa kushirikiana na sisi. Kwanza tuhuma aliyokuwa naye aliyetuletea mwenyekiti ni shamba liliuzwa nyumbani kwetu sisi. Mwenyekiti akachukua shilingi 700,000. 700,000 ambayo hiyo ndio ilikuwa ni mapato ya kijiji. Mwenyekiti badala ya kuwakilisha hiyo 700,000 kuileta hapa, apeleke kwenye akaunti ya kijiji, akafanya kuitumia yeye mwenyewe. Katika kuitumia yeye mwenyewe tukashirikiana sisi, tukataka tujue hayo mapato ya kijiji mahali yameenda. Akawa anatubishia, tukachukua mabango tukiwa kama serikali ya kijiji. Tukapeleka mabango kwenye hilo shamba, mwenye shamba akaja akalikuta, ndio mwenye shamba akaja hapa ofisini. Akaja akatuambia kwamba yeye alilipa shilingi 700,000 ya kijiji na haijawakilishwa hapa ofisini. Tumejaribu kuwashirikisha kamati ya chama, mwenyekiti wa chama mpaka na katibu wa chama, lakini hawakuweza kutusaidia kitu cha aina yoyote. Walifika hapa wakawa wamemhojioji na kumsemesha semesha hapa, hakutujibu kitu ambacho kinaweza kutusaidia.
Taratibu za kumuondoa mwenyekiti ni kupitia mkutano mkuu ngazi ya kijiji. Labda mnadhani kwamba wananchi wenyewe wanauelewa hiki ambacho kinatokea dhidi yake?
Ni kweli wananchi wanaelewa kabisa, na wananchi walijitahidi kutuambia kwamba wanataka mkutano wa kijiji. Hasa mwenyekiti mwenyewe tokea ingie madarakani mpaka sasa hivi hajawahi kuitisha mkutano wa kijiji.
Nadhani waandishi wa habari katika hizi tuhuma za mwenyekiti zimeshajieleza, na kama zimejieleza, la kwangu kubwa ni kwamba kijiji hiki hakina ofisi ya kijiji, na jengo unaloliona tunalohojiana hapa limeazimwa kutoka shule. Kwa maana hiyo, sisi katika mijadala yetu ya serikali ya kijiji tunashauri sana ofisi ya serikali ipatikane, ijengwe, na shule lilitoa eneo kwa ajili ya ofisi ya kijiji. Eneo hilo mwenyekiti kama dira, kama kiongozi wa wananchi wa kijiji cha Mdawi, uhamasishaji wake wa ujenzi wa ofisi ile ni mdogo, na pia naweza kusema hakuna. Maanake mwandishi, hata nikikupeleka kwenye eneo lenyewe la ofisi utalishangaa. Na pili, nadhani kijiji kilikuwa kinaendeshwa bila akaunti kwa muda mrefu.
Wajumbe tulipiga kelele sana hapa kuhusu akaunti, kwa sababu hata serikali kuu fedha zote zipitie benki, lakini kwa ujanja wa mwenyekiti kutokuwa na akaunti atatumia nafasi hiyo sijui niseme ni kuhujumu au niseme ni kufanya ubadhirifu wa fedha za kijiji. Hakukubaliana kwa haraka kufungua akaunti. Mpaka hapo wajumbe tulivyojitahidi, na tulijitahidi sana, nadhani mtendaji anajua, atakwambia ni tarehe ngapi tulifungua ile akaunti. Na kijiji kwa sasa hivi kina akaunti, na nadhani hata namba mnaweza mkaonyeshwa.
Wamama huku wana shida, wanalia, hawapati miradi, yani hawapati hizo pesa za kuendesha miradi, kwa sababu watu wanatamani waibue miradi kupitia Bimaendeleo, lakini sasa wanazikosa, wasemee wapi? Mikutano ya kijiji haifanyiki kwa sababu ya furuka furuka.
Mimi kwanza sitambui kama uko katika kijiji changu, kwa sababu kijiji na kiongozi, na kiongozi wa kijiji hayupo katika eneo unalohusika wewe.
Ndio.
Inawezekana unapiga simu tu labda huko mahali pengine, sio kwenye ofisi ya kijiji. Kuna kikao chochote unaweza katika ofisi ya kijiji ambacho mwenyekiti wa kijiji hayupo? Hicho kikao ni batili. Kuombe tu nitafute kwa muda wako unaohitaji na nipate taarifa, na hata labda kata ijue taarifa, na mkurugenzi na mkuu wa wilaya afahamu hayo, hata mkuu wa mkoa, kwa sababu hichi kikao ni kikao batili ambacho kwa kweli siwezi kuzungumza lolote lile, labda uzuri na hao walioitisha hichi kikao.
Ndio. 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 Ndio.